Kama mchawi au
Hata hivi tayari nilikuwa nimeshananilia kuna baadhi ya transition inabidi niweke kwenye.
kufanyaje? Producer ni kama Fuchi Doctors.
Alafu wewe hukuniambia kama leo natakiwa ziishe zote.
Kweli. But you did a good job, man. I'm proud of you. Thank you so much. Appreciate it.
Kwa mambo ambayo anayafanya Harmonize sasa hivi, tena anayafanya hadharani, kiukweli yanaweza akamletea matokeo ambayo ni hasi sana kwa upande wake, yani yakamletea madhara mabaya sana, kwa sababu tunajua uvutaji wa bangi ni kitu ambacho ni kibaya sana, lakini kwa mtu kama Harmonize anavuta hadharani, hata kama atakuja na kuruka na kusema kwamba sio bangi, lakini ni shairi kabisa. Hata ukiangalia kwa makini kama hiyo video ambayo umeitazama hapo awali, lakini na hiyo ambayo unaitazama, lakini ukisikia na anavyoisindikizia yenyewe, wale watu wa Arusha wanafahamu kabisa ni kwamba mshikaji sasa hivi mambo yake yako hadharani sana. Hatujajua labda ni moment gani ambayo mshikaji anapitia, lakini ni mambo ambayo kiukweli sio sawa. Na afu ukizingatia pia yeye ni kioo cha jamii na ni moja pia kati ya watu ambao wana followers wengi sana. Yani ana wafuasi wengi sana. So kwa mambo ambayo anayafanya kama kuvuta, kama kufanyaje, mwisho siku ana uwezo mkubwa zaidi wa kuharibu hata CV yake, lakini kupoteza imani pia dhidi ya makampuni ambayo yako serious kidogo makubwa. Ukimwangalia kama mtu kama Diamond ni ngumu sana kumkuta akiwa anavuta bangi au anavuta kitu cha kuvuta au anakunywa pombe. Unaweza ukamwona tu ameshika kwenye glasi juisi au nini, lakini kumkuta akiwa anakunywa pombe, asiseme kama labda pengine namfahamu sana Diamond kwamba hanywi pombe au avuti au afanye nini, lakini yeye hata kama anavitumia hivyo vitu anavitumia kwa ustaarabu mkubwa sana. Ni ngumu sana kumkuta au kuwakuta wasanii wakubwa kufanya vitu kama hivi, lakini anachokifanya Harmonize ni kama anajifananisha na wasanii wa nje kama kina Wiz Khalifa ambao ni moja pekee kati ya watu ambao wanavuta sana, wakina Dogi, Snoop. So ni mambo ambayo kikweli watu wengi sana wamezungumzia kwa upande ambao ni hasi sana, na itamletea pia matokeo ambayo ni hasi. Msanii kama msanii Harmonize, especially ukimwangalia kama Harmonize ni mtu ambaye anahitaji endorsement nyingi, anahitaji watu waweze kuwekeza, lakini anaweza hawezi kupewa issue ambazo ni serious, kwa sababu mtu anaweza akasema huyu jamaa ni mvuta bangi, sasa mimi namwambia nini, ananiambia nini, mimi nimsikilize. So kuna wakati mwingine mastaa inabidi muangalie namna ya kuweza kujiweka ili kuweza kuleta ile respect pia kwenu. Hata mkizungumza kitu mnaonekana kweli mmezungumza, sio kuonekana kama hivi mambo ni mengi. Huwezi mwambia mtu ambaye anajielewa kitu alafu na anajua kabisa unatumia hivyo vitu kama hivyo vya kusmoke smoke. So kubwa zaidi ni kujiheshimu, lakini kuhakikisha kwamba unafanana na watu ambao unawaongoza. Tunafahamu na unique yenu, yani utofauti wenu, basi huo utofauti wenu ndo mnatakiwa muishi nao na muweze kufanya mambo makubwa zaidi kwenye jamii, sio kuvuta. Kuvuta sio jambo kubwa. So hiyo nimekusogezea hiyo bana kwa siku hii ya leo, fahamu yanayoendelea sasa hivi kwenye ulimwengu, hasa hasa maisha wasanii wanavyoishi ni maisha ambayo sasa hivi wanaenda kujaribia wenyewe, yani wanafika level fulani alafu wanarudi chini bana. Sisi tutazidi kukufahamisha zaidi kinachoendelea, lakini kubwa zaidi bana, hakikisha una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV. Usisahau pia kutufollow kwenye Instagram, Facebook tunatumia BM Mbasha.